Maandamano ya kupinga serikali yakiendelea kote nchini, uporaji na uharibifu wa mali umeshuhudiwa pakubwa, wafanyabiashara nchini wakikadiri hasara kubwa zaidi. Viongozi wa kanisa wamepaza sauti zao kuhusu maandamano haya Jumanne, huku wakitaka vijana wa Gen Z wanaoendelea na maandamano hayo kujiepusha na tabia na uharibifu wa mali. Katika mahojiano na kituo cha Hope FM, Askofu Tony Kiama wa kanisa ya River of God amekemea vikali matumizi ya nguvu na lugha zisizo na heshima wakati wa maandamano hayo, huku akisisitiza umuhimu wa kudumisha heshima na hata kwa walio wenye mamlaka. Grace Hati na maelezo zaidi.
Maandamano yanayoendeshwa na vijana wa Gen Z kupinga serikali yanapoendelea katika maeneo mbalimbali nchini, vijana wametahadharishwa dhidi ya uporaji na uharibifu wa mali ambao umesababisha hasara kubwa. Viongozi wa makanisa sasa wamelaani mienendo ya uharibifu inayoshuhudiwa wakati wa maandamano hayo, wakiwakumbusha Wakristo wanaoshiriki kudumisha maadili yao hata wanapowasilisha malalamishi yao kwa serikali. Kulingana na askofu wa kanisa la River of God Tony Kiama, wale wanaojihusisha na wizi iwe kwa umma au serikali wanakaribisha laana maishani mwao. Wito wa Kiama unajiri huku kukiwa na ripoti za uharibifu mkubwa wa mali unaofikia mabilioni ya pesa wakati wa maandamano yaliyochochewa na kupingwa kwa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024.
If you walk into a shop and steal and destroy somebody's property, because mwizi amelaaniwa. Mwizi Hao watu waliingia kwa supa wakaiba, wakaingia kwa bata shop wakaiba, wakaingia kwa shop gani sijui wakaiba.
Amelaaniwa.
Hao watu, it is important to remember, even after the dust has settled, they bear the curse of stealing. They are cursed, not just, they are cursed by God because they stole. Na Mungu anachukia waizi. Na si hawa waizi tu wanaiba huku kwa street. Hata wale watu wameiba pesa ya watu kwa serikali, they are cursed. If you have stolen from government, you're cursed.
Katika mahojiano na kituo cha Hope FM, Kiama ameelezea kusikitishwa na vifo vya vijana katika mchakato huo, akiwataka Wakristo kumtanguliza Mungu ili awalinde hata wanapotekeleza haki yao ya kikatiba.
Even as you're going to the street in the morning, it is imperative for you to remember that you have a mother and a father at home who is worried to bits. Even as you're going on the street, enda ukijuaga mazee, enda ukipreigi. God, even as I'm fighting for this country, God, you fight for me. Yeah. Even you pray for yourself. Ask God to spare your life. Ask God to give you victory. Ask God to give you wisdom. Yeah, that you will go home in the evening. Because, my friend, there are many young people who've lost their lives. And in my heart, I keep wondering what their parents are going through.
Na kuhusiana na mienendo ya waandamanaji, Askofu Kiama amewataka wanaoshiriki kuwa makini kuwasilisha malalamishi yao kwa heshima bila kusahau kuwaheshimu viongozi hata pale wanapotofautiana.
Huku kwa street kuna watu wajaokoka. But let us see a distinction of people who are protesting who are born again and who are not born again. That even in your anger, hautoi matusi. Na uoneshi makarao the middle finger. Zi, juu umeokoka mtu wangu. Bado uko na roho wa Mungu hata kama uko street. Na God alijua watu watajakasirika. Na ndio akaandika hapa, be angry and do not sin. Do not let the sun go down in your anger.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.